Bado yaje faint. Okay, so after that mnakuja kuna nyama mnaletewa, but nyama yenye si ya ng'ombe, like hadi wewe ukiona unaona hii nyama si ya mnyama, inakaa nyama ya mtu, of which sijaikula nyama ya mtu, shaikula nyama ya kila kitu, but unaona tu hii nyama iko tofauti na zingine. So na mnafosiwa mkule, na hii nyama si eti ni nyama imepikwa, mnaletewa kitu imepikwa, kitu mbichi.
Mnakula nyama mbichi?
Mbichi, like, na ni lazima ukule hiyo mbichi.
Hey.
After that mkishapewa, juu wanapea kila mtu, sasa mnaletewa vikombe za damu.
Damu yenye imepikwa ama fresh?
Damu, hapana, damu Like damu fresh. So mnapewa, mnalazimishwa mkunywe, na usipokunywa unatolewa hapo ndani, na ukitolewa urudi ujui unapelekwa wapi. So ilikuwa lazima ukule na lazima ukunywe hiyo damu. So hivyo ndio tukafanyiwa. After that nakumbuka nilikuwa nimewambia mi sikuwa nimekunywa hizo vitu, so nilikuwa najielewa na venye nilikuwa na venye watu wanafanyiwa, wanakatwa, wanazikwa, vitu kama hizo. So mi probably nikajua tu hii nyama yenye hadi tunakula ni ya watu wenye wamekatwa katwa huko, maybe wamekatwa huko within church, wameshindwa kupelekwa huko, so wanakatia watu wakule hizo, kuchinja watu damu, yeah, vitu kama hizo. So by this siwezi sema ilikuwa kitu poa, na hata haijai kuwa kitu poa juu like you can imagine wewe sasa ukunywe damu ya mtu na ukule nyama mbichi, hata kama si damu ya mtu, hata kama ni ya ng'ombe, ukunywe damu mbichi.
Ni mbaya.
Hata hiyo nyama ya ng'ombe ukule hivyo ikiwa mbichi, so unaona ni mbaya. So after that mkishapewa hizo vitu mnakula as usual, Pastor Ezekiel Mackenzie na watu wake wengine wanakuja hapo.
Okay, hebu tupe tu, nimesikia ukimention Pastor Ezekiel. Tupe tu the relationship between huyu Mackenzie na Pastor Ezekiel ilikuwa gani?
Okay, tunaweza sema hivi ni kama Pastor Mackenzie ndio the mastermind behind everything. So like ni kama Pastor Ezekiel ni kama mtumishi kwake, yani like yeye anatumiwa kusanya watu, but huyu sasa yeye ashakuwa mtu yani mkubwa sasa, yeye ni kuhoda tu watu, anafungua branches kama church hivi.
Oh.
So we nyinyi ye ni hao wanakuja na perform like fake miracles juu mnapewa vitu mnachanganyikiwa, wanaanza kuperform fake miracles. So nyinyi watu wakishaona hivyo kwa TV wanasema wewe ni pastor wa ukweli, wanajisanya. So after that wakifika huko hivyo wanafanyiwa the same thing yenye tulifanyiwa venye tulienda church. Sasa unaona wanakuwa na wafuasi wengi. Yeah, hivyo ndio najua iko hivyo.
So literally ni kama kuna dawa inatumika kulua watu.
Yeah, kuna dawa inatumika juu like wewe mtu mwenye uko normal kuna vitu huwezi ukafosiwa ufanye. Unaona? Juu hadi watoto wanakataa kwenda shule, wanasema kwa Biblia iliandikwa hakuna kwenda shule. Unaona?
Au sasa ni watoto wa hiyo kanisa?
Yeah, watoto wa hiyo kanisa. Hadi wazazi wao wanasema sisi hatuwezi peleka watoto wetu shule. Hiyo ni kufanya dhambi. Pastor amesema ni kufanya dhambi, ati shule iko hadi kwa Bible. So ninajiuliza mtu kama huyu pastor amesoma, watoto wake wamesoma, alafu sasa watoto wenu wasisome juu ni dhambi. So unaona like wale watu wako into their right senses, unaona ni kitu wamechanganyikiwa.
Okay, kuna hii story about watu kuambiwa wa fast for a long time ndio waende wapatane na Mungu, then eventually kuna makaburi zimepatikana watu wamezikwa wakipack pack. So like, do you have an experience with all those things?
Okay, yeah. Unaona sasa like mnaambiwa mfast for a quite long time, in fact long period. Yani like una fast until you can't go on anymore.
Hiyo fasting mnakunywa maji ama?
Like, Hakuna, you don't eat anything. So like nakumbuka during that period of fasting, nakumbuka tu kuna siku kadhaa hiyo nakwambia tulikula nyama mbichi, tukakunywa damu sijui ni za watu ama ni za nini, but damu na nyama mbichi hiyo tu. But apart from that hakuna food, hakuna maji, hakuna anything. Ni kufast hadi ile siku you can't go on anymore. So like nasikia tu wenye wako hapo ndani wanasema fulani hata like ni kama haiko kwa akili yao kuna mtu amefaint. So una faint, unaanguka, wanakusongea wewe unaangukia hapo. Sasa wale wenye wako huko hivyo nje wanaitwa juu kuna wenye wanawachunga huko ndani, wanakuja tu wanawapick, mnatolewa hapo hivyo.
Yes, hello, hello, my good people. Welcome back to this YouTube channel. And as usual, I'll always remind you, before you go ahead to watch the video, make sure first thing first you subscribe to this YouTube channel. Ukisha subscribe inamaanisha nini? Ukisubscribe inamaanisha anytime tuna upload new video, new content kwa hii YouTube channel, utakuwa mtu wa kwanza kuwa notified. Na as usual, you know we do real videos. We go and meet the original people to give you first hand information about anything that is happening. So ukitaka upewe notifications whenever you upload a new video, make sure kwanza umesubscribe.
Na ukisha subscribe, there is a bell icon that comes after the subscribe button. Finya hiyo bell icon. Press that bell icon in that anytime we upload a new video, there you will be the first person to be sent a notification by YouTube that there is a new video that has been uploaded. Make sure you subscribe. And as usual, we normally follow up different stories from different people concerning different issues. And there is this issue that is trending about Pastor Mackenzie. You know, Pastor Mackenzie is an alleged pastor that has been found, a controversial pastor that has been found with a case of murder, whereby there are more than 35 graves that have been discovered on his compound and more than 85 people, dead bodies that have been buried in the graves. So this is a story that yenye imegonga vichwa vya habari. Ni story ambayo imekuwa ikitrend sana, ni story ambayo imekuwa linked also directly to Pastor Ezekiel, whereby earlier today mmeona the DCI have raided his home na wakaenda pia he has been arrested for further investigations. Na during the investigations sisi bado tunaenda tunawatafutia watu wenye wame interact na hao watu directly, watu wamekuwa kwa hiyo situation, watu wamejirescue from that situation, and people have been rescued by different people including the police concerning the same situation. Sisi tunaenda into the ground roots kwenda kuwatafutia clean information about what is happening, so that hata wewe mtu mwenye unatuwatch unajua enyewe this and this is happening, this and this is not happening. Sisi kazi yetu ni to differentiate between the truth and the lies, the real thing and the false things. So today tumekuwa tukiwafanyia different videos. Kuna videos tumefanya za Pastor Mackenzie na Pastor Ezekiel. Kama hujaziwatch, go back and watch those videos. Kuna videos tumefanya hapo nyuma zenye zina concern the same case, na tumepatana na msichana ambaye amekuwa kwa hiyo case, msichana ambaye alijirescue. So today pia tuko na yeye hapa hivi, anaenda kutupatia the story about the experience yenye amekuwa nayo kwa Pastor Mackenzie na Pastor Ezekiel, cause alitutext akatuambia ako na hiyo experience, a direct experience with these people. Si mtu amekuja kutudanganya, ni mtu amekuja kutupatia the real information. So hey, mambo?
Poa sana.
Nakuona leo umekuja, ulitutext ukatuambia you have a story about these guys.
Yeah, I remember.
Okay, just do a brief introduction about yourself, wacha watu wakujue.
Mi naitwa Tamara from Kisii. But nilikuwa nimetoka Kisii nikaenda Malindi kwa beshte yangu kutafuta job. And that's how I met Pastor Mackenzie through my friend. Yeah.
Okay, before tuende kwa mambo mengi, just tell us an introduction how you found yourself kwa boma ya Pastor Mackenzie ama kwa kanisa yake.
Okay, kwa kanisa yake, mi nilipelekwa na rafiki yangu. Rafiki yangu mwenye umesikia nikisema Linda, yeye ndiye alinipeleka huko hivyo. Akasema hajakuwa akienda sana, ashaienda once, but aliona hiyo church iko poa. So akaniambia kama unataka church ya kwenda, kuja nikupeleke. So tukaenda kwa church ya Pastor Mackenzie na hivyo ndio nilijipata kwa church yake na kwake. Yeah.
Okay, hebu tupatie experience yako. Just give us a story. Unajua sitaki kuinterrupt. I just want you to give us a story cause mimi niko eager kusikia hiyo story. Mtu ana watch pale nje ako eager kusikia hiyo story. Give us your story about your experience kwa hii place ilikuwa gani? Hebu tupe tu story yako.
Okay, experience huko ilikuwa worse than hell. Juu unaona kitu ya kwanza, kitu mbaya huko sana ni ile like unaona after mmekuja kutolewa iko kwa hiyo nini sijui ni hall hiyo nyumba yenye mko ya church something like that.
Hiyo church or something.
Kuna sasa ka room kwa hiyo church tu bado kuna room iko kando, mnapelekwa huko, mnaambiwa mnaenda kuongea na nani? Mungu. So kufika huko hivyo unapata like kuna hyena zenye hazikuli mtu, zinawalamba tu, alafu kuna tena mmoja.
Hyena mnyama ama?
Eh, mnyama. So kuna moja yenye nilikuwa nimesema ilikuwa church, but hiyo inatolewa after Pastor Mackenzie amekuja, inatolewa alafu akishatoka nyinyi mnakuja kuinamia inarudishwa. So pia in the same room kwenye kuna hyena zenye ziko alive, so kuna moja tena yenye imetolewa ngozi na imesulubiwa. So like ukifika huko hivyo unapigia magoti, alafu kuna hizi zenye ziko alive zinakulambalamba.
Kama ngapi hivi?
Zilikuwa like six hivi zimekuzunguka. Sasa like ujua hapo hivyo unaenda mmoja juu wanakutoa huko hivyo, wanakuambia kuja uende uongee na Mungu. So ni mtu mmoja tu unapelekwa hapo. Hapo hivyo ukishafika hapo zinakuzunguka zinakulambalamba. So like alafu unaambiwa ikikulamba ikikuguza usiseme anything na usiscream na usifanye anything. So like inakuja na kulambalamba na venye umeambiwa ukiscream itakukula. So like unajua like kuna tu ile uoga, unahisi uoga fulani. Juu mi nakumbuka by then hadi nikajikojolea juu like unalambwa aje na hyena, like kitu yenye hujai experience kwa maisha yako.
Na haikuumi kabisa.
Haikuumi, ni kukulamba tu, inakunusanusa. After like 30 minutes hapo hivyo wanakuja wanakutoa.
So for that unarudisha huko church.
Hiyo room iko the same location na church?
Yeah, iko the same location. Okay, ni church tu, hiyo church moja kubwa. But unaona kwa makanisa like kuna ile room wanasemanga hii ni room ya pastor. Hizo sasa za mapastors, hizo vitu kama hizo.
Ya predecessors.
Sasa kuna hiyo room iko hapo tu church but kando. So kwa hivyo ndo unapelekwa, unaenda unapelekwa kwa hizo vitu ziko hapo ndani. But sasa watu wenye wanaenda huko wanaenda kuomba. But sasa juu mimi nilikuwa in my real senses. So like nilifika tu hapo hivyo, umekaa, unatetemeka, umeshtuka. Hadi hiyo 30 minutes ikiisha unakuja unatolewa hapo.
Na hiyo time nani anakutoa huko? Ni Pastor Mackenzie ama ni nani anakutoa huko?
Hapana, yeye ni kuhoda tu, anahoda watu. Like unaona watu wenye wanafanya hizo vitu zote, hamwezi mkaona sura zao. Like hamwezi mkajua who is who. Wanakuanga wamevalia mask. Na wanafanya tu chenye wameambiwa. Wasipoambiwa wakutoa hapo ndani wawezi kutoa. Na wasipoambiwa wakupeleke waezi. Yeah. So hivyo ndio nikapelekwa huko. Nikakuja nikatolewa nikarudishiwa kanisani. Beshte yangu Linda bado akiwa kanisani, yeye bado tu alikuwa anaomba, bado yeye haja faint. Okay, so after that mnakuja kuna nyama mnaletewa. But nyama yenye si ya ng'ombe, like hadi wewe ukiona unaona hii nyama si ya mnyama, inakaa nyama ya mtu. Of which sijai kula nyama ya mtu, shaikula nyama ya kila kitu, but unaona tu hii nyama iko tofauti na zingine. So na mnafosiwa mkule. Na hii nyama si eti ni nyama imepikwa, mnaletewa kitu imepikwa, kitu mbichi.
Mnakula nyama mbichi.
Mbichi like na ni lazima ukule.
Hey.
Hiyo mbichi. After that mkishapewa juu wanapea kila mtu, sasa mnaletewa vikombe za damu.
Damu yenye imepikwa ama fresh?
Damu, damu. Hapana, damu like damu fresh. So mnapewa, mnalazimishwa mkunywe. Na usipokunywa unatolewa hapo ndani, na ukitolewa urudi hujui unapelekwa wapi. So ilikuwa lazima ukule na lazima ukunywe hiyo damu. So hivyo ndio tukafanyiwa. After that nakumbuka nilikuwa nimewambia mi sikuwa nimekunywa hizo vitu, so nilikuwa najielewa. Na venye nilikuwa na venye watu wanafanyiwa, wanakatwa, wanazikwa, vitu kama hizo. So mi probably nikajua tu hii nyama yenye hadi tunakula ni ya watu wenye wamekatwa katwa huko. Maybe wamekatwa huko within church, wameshindwa kupelekwa huko, so wanakatia watu wakule. Hizo kuchinja watu damu, yeah. Vitu kama hizo. So by this siwezi sema ilikuwa kitu poa, na hata haijai kuwa kitu poa juu like you can imagine wewe sasa ukunywe damu ya mtu na ukule nyama mbichi. Hata kama si damu ya mtu, hata kama ni ya ng'ombe ukunywe damu mbichi.
Ni mbaya.
Hata hiyo nyama ya ng'ombe ukule hivyo ikiwa mbichi. So unaona ni mbaya. So after that mkishapewa hizo vitu mnakula as usual, Pastor Ezekiel, Mackenzie na watu wake wengine wanakuja hapo.
Okay, ebu tupe tu, nimesikia ukimention Pastor Ezekiel. Tupe tu the relationship between huyu Mackenzie na Pastor Ezekiel ilikuwa gani?
Okay, tunaweza sema hivi ni kama Pastor Mackenzie ndio the mastermind behind everything. So like ni kama Pastor Ezekiel ni kama mtumishi kwake, yani like yeye anatumiwa kusanya watu, but huyu sasa yeye ashakuwa mtu yani mkubwa sasa, yeye ni kuhoda tu watu, anafungua branches kama church hivi.
Oh.
So hao wanakuja na perform like fake miracles juu mnapewa vitu mnachanganyikiwa, wanaanza kuperform fake miracles. So nyinyi watu wakishaona hivyo kwa TV wanasema wewe ni pastor wa ukweli, wanajisanya. So after that wakifika huko hivyo wanafanyiwa the same thing yenye tulifanyiwa venye tulienda church. Sasa unaona wanakuwa na wafuasi wengi. Yeah, hivyo ndio najua iko hivyo.
So literally ni kama kuna dawa inatumika kulua watu.
Yeah, kuna dawa inatumika juu like wewe mtu mwenye uko normal kuna vitu huwezi ukafosiwa ufanye. Unaona? Juu hadi watoto wanakataa kwenda shule, wanasema kwa Biblia iliandikwa hakuna kwenda shule. Unaona?
Au sasa ni watoto wa hiyo kanisa?
Yeah, watoto wa hiyo kanisa. Hadi wazazi wao wanasema sisi hatuwezi peleka watoto wetu shule. Hiyo ni kufanya dhambi. Pastor amesema ni kufanya dhambi, ati shule iko hadi kwa Bible. So ninajiuliza mtu kama huyu pastor amesoma, watoto wake wamesoma, alafu sasa watoto wenu wasisome juu ni dhambi. So unaona like wale watu wako into their right senses, unaona? Ni kitu wamechanganyikiwa.
Okay, kuna hii story about watu kuambiwa wa fast for a long time ndio waende wapatane na Mungu, then eventually kuna makaburi zimepatikana watu wamezikwa wakipack pack. So like, do you have an experience with all those things?
Okay, yeah. Unaona sasa like mnaambiwa mfast for a quite long time, in fact long period. Yani like una fast until you can't go on anymore.
Hiyo fasting mnakunywa maji ama?
Like hakuna, you don't eat anything.
So like nakumbuka during that period of fasting, nakumbuka tu kuna siku kadhaa hiyo yenye nakwambia tulikula nyama mbichi, tukakunywa damu sijui ni za watu ama ni za nini, but damu na nyama mbichi hiyo tu. But apart from that hakuna food, hakuna maji, hakuna anything. Ni kufast hadi ile siku you can't go on anymore. So like nasikia tu wenye wako hapo ndani wanasema fulani hata like ni kama haiko kwa akili yao kuna mtu amefaint. So una faint, unaanguka, wanakusongea wewe unaangukia hapo. Sasa wale wenye wako huko hivyo nje wanaitwa juu kuna wenye wanawachunga huko ndani, wanakuja tu wanawapick, mnatolewa hapo hivyo. Yeah, hivyo sasa ndio ilikuwa ina happen.
Okay, na wakishatolewa hapo wanapelekwa wapi literally? Like 'cause, okay, wakibeba mtu labda wamempeleka hospitali.
Okay, unaona sasa kwa hiyo church kuna shamba ya church. So like kwa hiyo shamba ya church, before tujaingia huko ndani, kuna shamba wanasema ati hii ni shamba ya church, inafaa tupande chakula tusaidie orphans na watu wajiwezi. Lakini ukiona shamba yenye yapandwa chakula hizi ikakuwa na milima milima, unaona like like ni kama mchanga juu unaona kuna milima milima kwa hiyo shamba.
Milima ya mchanga,
Alafu hiyo like hiyo shamba iko open, ni kitu ijafichwa, but like mtu huwezi like akili yako iko huko, ni mbona hii shamba inakaa hivyo. So ndio mi kuchungulia hivi nikaona wanachimba hiyo shamba ya church au watu wenye wameanguka kutoka huku hivi wakisema wamefaint, kumbe hapo ndo walikuwa wanazikwa. Wenye wamefaintia church, wenye hawakupelekwa nje huko hivyo kwa msitu, wanazikwa huku hivi. Ya alafu sasa wenye walipelekwa huko, wenye wamefaintia kwa church hawatolewi hizo vitu za mwili, wanazikwa hivyo. But wenye wamepelekwa kwa msitu ndo walikuwa wanaenda kutoa hizo vitu za mwili, viungo za mwili zote, macho, everything.
viungo za mwili.
So hivyo ndo walikuwa wanafanya.
Na kuna history yenye tumesikia about paradise. Hii paradise ndio ilikuwa nini?
Okay, paradise sasa unaona like okay, hii paradise haupelekwi ati like ukiwa mtu unajisikia hivi. Hapo hivyo wanasema first mjiprepare kwenda paradise, muende muone nini? Mungu ama mkaongee na Mungu.
Mungu.
So ile time usha faint ndio unatolewa hapo unapelekwa kwa ile msitu yenye nakwambia mimi nilipelekwa huko, kwenye nilitorokea huko hivyo. So wanasema wanapelekwa huko na wanasema mkipelekwa kuona Mungu amrudi tena. Wenye wamebaki huku ndo wanajiprepare pia waende paradise land kwenda kuona Mungu. But sasa huku sie tunaenda kuona Mungu huko hivyo ni unaenda kutolewa vitu zako za mwili na kuzikwa.
Sasa we tupatie procedure ya kufika paradise. Ukishafika paradise, alafu tuambie ni nini inafanyika paradise before tumalizane na hii story.
Okay, unaona like huko hivi ndio upelekwe paradise, wapeleki like mtu mwenye bado unajisikia. Ukisha faint, of which hata si kufaint ni kukufa, acha tuseme ni kufaint. Ukisha faint, wana nini, kuna gari inakuja, mnaekwa ndani, mnapelekwa. Mkifika huko hivyo, mnaenda sasa ndio mnapatana na hao akina Pastor Mackenzie, hao watu. So like unajua mtu mwenye like umefaint hakuna kitu unajua, but sasa unajua wengine wenye wako huku ndani bado wanadanganya mnapelekwa paradise. Lakini sasa hiyo paradise ni kwa ile msitu wenye huko hivyo, si nikwambia ni mnaenda mnatolewa kila kitu hapo hivyo. Hapo hivyo mnatolewa kila kitu, mnazikwa.
Hizi viungo tunaona ama gani hizo?
Like za mwili wake unatolewa vitu kama macho, matiti kama ni mwanamke, unatolewa sehemu zako za siri, vitu kama hizo, unatolewa vitu za tumbo ndani, kila kitu. So like unabaki tu na an empty body, haina anything. So after that mnatupwa kwa shimo yenye imechimbwa na kuzikwa hapo hivyo. So mi tuseme tu ni Mungu alisema tu acha hizo vitu za kuweka hizo vitu ziishe, hizo makaratasi, at least ndio ni survive. Juu ni kama Mungu alikuwa ameona tu hii story itakuja kutokea, at least akasema tupate mtu mwenye ako na hiyo experience anaweza tuambia what happened there. Yeah.
Okay. Ni I think story yako tumeielewa vizuri. Before sisi tutoke twende juu saa kuna story mingi inafaa twende tucover, inafaa tu travel twende mahali pengine saa hii venye unatuona hivi. Maneno yako ya mwisho ni gani yenye unaweza sema?
Okay, mi naweza ambia watu hivi. Hizi stories za peer pressure, ati mtu anakuambia kuja tuende church yetu, anakupeleka church, ama tuende church ya pastor fulani. Wewe enda church kwenye roho yako ina feel. Ama kama sivyo, kama uendangi church, wewe fanya aje? Friday ikifika, watu wengi wanajuanga Friday ni siku za sherehe. Wewe enda piga sherehe, kama ni mlevi enda ulewe, kama unavuta bangi nenda ukavute bangi yako. Ikifika hiyo Sunday aujielewi, we lala kwako, sikiza music. Monday ifike muende job. Juu unaona like mimi kama si rafiki yangu kuniambia tuende church ya pastor fulani, mi singejipata in that situation. Juu mi pia sikuwa na plan kwenda church. Juu like church yenye tulikuwa naenda home sikuona huko hivyo, akaniambia but kuna church poa huko. So hii story yenye watu wanakuambia tu wewe ikifika Sunday uendangi church, kazi yako ni kulala. We lala, kama nyumba ni yako, we lala venye unajisikia.
Ukitaka kulala the whole day, we lala. Usienda mahali juu mtu anataka. Hata kama ni church yenye mlienda na mlikuwa mnaenda na wazazi wako ukiwa mdogo na ukafika kiwango fulani unaona hii church chenye hao watu wanafanya si vizuri, just because ni wazazi walikuintroduce huko hivyo, haimaanishi inafaa uende. Si kila mtu anaenda mbinguni kivyake. Mi mzazi wangu hatanipeleka, nitajipeleka mwenyewe. So wewe kama unaona haikufurahishi, achana nayo. Na kitu ingine, mwachange tu kwenda church juu watu wanaenda. Juu like for real, for sure, like mtu anakuambia "Praise whom I serve", mwenyewe anamserve. Wewe unajua ni nani anamserve? Unajua kama ni the living God ama ni nani? So we kama uendangi church, we kaa kwa nyumba. We lala, achana na watu wataongea. After all, mbinguni kila mtu anaenda peke yake. Hakuna mtu mwenye atakuja kuniambia huyu alikuwa rafiki yangu, acha nitambeba nimpeleke mbinguni. Na in fact siku hizi hata church za siku hizi unaona watu wengi waendi church not because hawajui Mungu ama they don't love God. They love church, not God. Juu ukijaribu kuona ule mtu mwenye anakuanga mholy, yani in fact hadi pastor mwenyewe, ile matendo anafanya huko nje those days, weekdays ama hizo siku zingine, ama akitoka church, na ukiona mwenye anakupreachia kanisani na wewe unamjua venye ako, hadi wewe mwenyewe unasema kama hii ndio kanisa watu wanaendanga, unaacha, si unaona? So mimi chenye nitawaambia tu ni aje, we enda church kwenye roho yako ina feel, sio kwenye mtu anakuambia. Na ukiona hiyo church haikubambi, achana nayo, usiende, si lazima. Juu hadi mi siwezi nikawadanganya, mi since then church siendangi. Mi hadi ni heri hiyo Sunday niende nifanye usherati ama vitu zingine, lakini church mimi siku hizi siendi.
Usiende kufanya usherati, mtu jiombee.
Au unaweza jiombea, okay, mi nasemanga mimi maombi yangu ama, in fact maombi ya mamangu imenitosha. Yeye akilala anaombea mtoto wake kwenye ako na mi nijiombee, lakini sasa mi na prefer hata ni heri basi niende nifanye usherati mimi, but siambii watu wafanye, mimi kivyangu, kuliko niende church yenye najua watu wote ni mahypocrite. But the most important thing, maombi ya mamangu na yangu imenitosha. We jiombee, kama ni Sunday amka, jiombee, soma Bible verse nini verse mbili, jiombee na Mungu anasikizanga maombi. Si lazima uende kanisani watu wakuone umebeba Bible ndio waseme ndio Mungu atasikiza maombi. Hapana, Mungu anasikizanga kwenye uko. Hata ukiomba kimoyomoyo anakusikiza juu yeye anajua chenye unataka. So unaona, wewe wasikupee pressure uende church. Unaona, wewe fanya zako, jiombee. Kama huwezi jiombea, pigia mamako simu mwambie akuombee. Obviously hadi mzazi hufai umkumbushe. Yeye anajuanga niko na mtoto wangu nafaa kumwombea. Yeah.
Sawa, tumeshukuru.
Asante.
Okay guys, thank you very much for watching this video and make sure you subscribe. And after you've clicked the subscribe button, there is a bell icon that comes after the subscribe button. Make sure you click that bell icon in order for you to receive notifications whenever you upload new contents on this YouTube channel. Thank you very much guys for watching. Make sure you like, share, comment, and don't forget to subscribe. Until next time, keep it locked. Wait for the next video that is just coming. Thank you.